Kutokana na mnyama ngiri kuwa maarufu katika mitandao ya kijamii akijulikana kama Kasongo, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema serikali itaendelea kumtunza mnyama huyo ili wanyama wengine kama simba na chui waendelee kumtumia kama kitoweo.
Ngiri eh? Maarufu kwa jina la Kasongo. Kasongo eh, ni hivyo kile Kasongo yeye. Sawa, sisi tunatunza wanyama wote. Ngiri sio kati ya wanyama ambao wako hatarini kutoweka. Tunao ngiri wengi kwenye hifadhi zetu, tunaendelea kuwalinda kama wanyama wengine. Sasa mengine maana kuna ukisoma kwenye mitandao kuna mtu ana page inaitwa Nature is Brutal. Ngiri Kasongo mjanja anakimbia kweli, piga chenga kweli simba kule, lakini ndio chakula cha simba huko kwenye hifadhi. Wako wengi, hatuna hatari ya kutoweka. Kukiwa kuna hiyo hatari tutawalinda, lakini kwa sasa tunao wa kutosha kwenye hifadhi zetu karibu zote, wanakuwa vizuri. Tumetengeneza mazingira kwa sababu lazima wawepo. Wasipokuwepo simba watapata shida ya chakula. Simba, chui na wanyama wengine wanaokula nyama watapata shida ya chakula. Kwa hiyo wapo wa kutosha na hawana hatari ya kutoweka. Carlos. Shirika letu ndio linalotuwezesha leo tunazungumza watalii, tunategemea watalii pengine 2500 katika mwaka huu. Tulikuwa tuna watalii 620 mwaka 2020. Watu wanasahau, hatukuwahi kufika rekodi ya watalii milioni 2 na kitu. Tunafika huku kwa sababu kuna afua hizi mbalimbali ambazo tunazitekeleza na zinatusaidia kuongeza watalii, na watalii wanapokuja wanatuletea pesa. Kuna tafiti zimefanyika, pengine zimepitwa na wakati, lakini tafiti zimeonyesha mtalii akija Tanzania kwa siku moja anatumia dola 400. Sasa piga mahesabu, watalii milioni 2.5, kila mtalii kwa kila siku moja aliyokuwepo Tanzania ametumia dola 400, ni shilingi ngapi zimeingia?